الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله, ndugu zangu katika iman, hii itakuwa ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Rabiu Thani. Baada ya hapo tutaingia katika Jumada al-Ula ambayo itakuwa ni Ijumaa ya mwanzo, tukiwa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Khutba yangu ya leo nitazungumzia hadana. Ma maana al-hadana? Nini maana ya hadana? Hadana ma yataallaqu bitarbiyati al-awlad baina az-zawjayn wa ma yataallaq bihuquqi az-zawjayn. Hadana ni mambo ambayo yanahusiana na malezi ya watoto. Wanandoa wanapokuwa wamempata mtoto, lazima wajue mtoto huyu ana haki gani kwao. Baba lazima ajue wajibu wake kwa mtoto, na mama lazima ajue wajibu wake kwa mtoto. Wanandoa, naomba mnisikilize vizuri sana. Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi al-Makki radiyallahu anhu anasema hivi: nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam, sisi ni umma ambao tumekuwa watukufu na heshima kwa sababu ya Uislamu. Famahma ibtaghaina al-izzata min ghairina, tutakapoutafuta utukufu kwa wasiokuwa Waislamu, tukatafuta heshima kwa wasiokuwa Waislamu, tukaona mambo yetu Waislamu yatanyooka kupitia kwa wasiokuwa Waislamu, adhallana Allahu, Allah atatudhalilisha. Na hii ndivyo ilivyo hivi sasa duniani. Waislamu wanahisi kwamba utukufu wao na heshima yao na utu wao upo kwa wale wasiokuwa Waislamu na upo kwa mfumo usiokuwa wa Kiislamu, na hatimaye ndiyo maana Waislamu tumekuwa dhalili sana. Mnisikilize wanandoa, malezi ya mtoto. Ninayemzungumza hapa ni mtoto aliye ndani ya ndoa. Sizungumzi watoto ambao wapo nje ya ndoa, ambao baba na mama wamefanya makosa, wamezini. Mtu amezini, na uzinifu umekuwa ni tatizo kubwa sana hivi sasa. Zinaa imekuwa ni tatizo kubwa sana. Katika sura ya 17 aya 32 Allah anasema wala taqrabu zina, msizini, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika zina ni uchafu na ni maadili mabaya. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man khabbaba imra'ata zawji au imra'ata akhihi, atakaye mdanganya, khabbaba bimaana khada'ahu, kwa lugha nyepesi, atakaye mtongoza mke wa mwenzie amefanya dhambi kubwa sana. Umemtongoza mke wa mwenzio ama umemtongoza mume wa mwenzio, umefanya jambo kubwa sana. Wanandoa wenzangu, niwaambie kitu kimoja. Wanamume wengi tuna tatizo la kuwa na vimada. Wanamume wengi mna tatizo la vimada, kuanzia vijana wenye ndoa mpaka watu wazima. Kuna kuanzia vijana wenye ajira mpaka watu wazima wenye madaraka wanakuwa na vimada. Inafikia hatua hata uzinifu imekuwa ni tatizo. Mabinti maofisini, makazini, Hawapati ajira mpaka wauze miili yao. Anatoa mwili wake kwa boss, anaziniwa na boss, ndiye anaipitisha faili lake, anafanyiwa interview nyepesi, anashinda kwa sababu ameuza mwili wake. Mishenzi kama hii mizinifu ipo mingi ndani ya nchi hii. Binti anachafuliwa mwili wake kwa sababu kuna mwanamume ana madaraka, kuna mwanamume ana cheo, ana mali, anamtongoza binti. Bila kutoa mwili wako huwezi kupata ajira hapa. Wenzako wamegawa. Binti anaona anatafuta riski yake. Wanamume acheni ushaitani huu. Wanamume acheni unyama huu. Wanamume acheni ushenzi huu. Huu ni ushenzi, ni unyama. Kwa nini mnaochezea watoto wa watu wa kike? Ukienda huko maofisini, ukienda kwenye makampuni ya watu binafsi, ukienda mpaka katika ofisi za juu, mijitu inazini watoto wa kike wa watu, kisa atamfukuza ofisini. Mungu awalani wazinifu wakubwa nyinyi. Hamna adabu. Kisa umevaa tai, kisa we ni boss, kisa we ni mkurugenzi, kisa we una cheo kikubwa zaidi ya wote nchi nzima, ama wewe labda ni una kiki dunia nzima, watu wanakujua, wana like, wana share. Unafanya uzinifu, unafanya uchafu, unawachezea wanawake wa watu. Shenzi mkubwa. Mungu akulani. Naomba ujumbe ufike huu. Jamii imeoza, tunaomba dua haziendi. Zinaa, sura ya 17 aya 32. Mabinti wangapi? Ukienda huko vyuoni ni mtihani mkubwa, ukienda maofisini ni mtihani mkubwa, ukienda wakati wa lunch like this time, kama mfano wa time hii, yukhabibuna nisaa, wanaotongoza wanawake, bilfatur, breakfast, bilghada, sababu ya lunch, wala asha. Huu ni mtihani. Sasa watoto hawa siwazungumzii mimi, lakini naanza na kisa hiki. Nisikilizeni wanandoa. Baadhi ya sisi wanandoa, baadhi ya wanamume, nyinyi ni mabakhili. Hela mnazo, mnaacha matumizi madogo sana nyumbani. Yanapotokea matatizo kama haya, Waislamu tunakwenda wapi? Usiende kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, usiende kwa diwani, usiende kwa mbunge, usiende kwa mjumbe, usiende polisi, usiende mahakamani. Nenda kwenye taasisi ya Kiislamu, nenda msikitini, mtafute shekhe. Na shekhe ambaye anajua taratibu za mambo kama haya, lazima kwanza akurejeshe kwenye familia. Je, familia yako wanalijua hili tatizo? Hindu mke Abu Sufyan radiyallahu anhuma dhahabat ila nabii sallallahu alayhi wasallam, amekwenda kwa Mtume. Hindu mke Abu Sufyan, ambaye huyu Hindu ni mkwewe Mtume wa kike, sababu Mtume alimuoa Ummu Habiba binti Abi Sufyan ambaye ni Ramla radiyallahu anha. Sasa mkwe anakwenda kwa mkwewe, lakini ni Rasulullah. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Abu Sufyan mkweo wa kiume huyu Abu Sufyan, rajulun shahihu, mwanamume bakhili. Sikilizeni nyinyi wanamume, rajulun shahihun, ni mwanaume bakhili nyumbani. La yu'tini ma yakfini wa waladi, hanipi matumizi, haachi matumizi ya kutosha nyumbani na wanangu. Mtume akamwambia, khudhi ma yakfik, chukua matumizi katika nguo yake atakayekuwa ameining'iniza, ama kuna pesa ameziacha, chukua matumizi ya kutosha nyumbani kuondoa ile shida. Wa waladaki bil ma'ruf. Rawahu jamaa illa Tirmidhi. Hapa tunapata fundisho kwamba likitokea tatizo la wanandoa linaelekea kwenye tatizo gani?
Mtatuzi ni nani? Ni kiongozi wa Kiislamu. Anakuja mwanamke, shekhe, kuna jambo moja mbili tatu. Shekhe naye lazima umwogope Mungu. Mumeo akikuvuruga nitakuoa mimi. Hiyo ni khiana shekhe, hiyo ni khiana shekhe. Na kariri mara tatu, hiyo ni khiana shekhe. Umeletewa kesi ya ndoa afu unaoa wewe shekhe zuzu. Hii ni dhulma. Hilo la kwanza. Kisa cha pili, nisikilizeni wale ambao mna watoto, wanandoa, mnapokuwa na watoto mkagombana, watoto msiwatese. Mnawatesa watoto. Mtoto anasoma shule, anakuja baba anasema mimi ni mtoto wa fulani, yupo form 1 au form 2 au yupo katika hii madrasa. Akija mama yake, msimsikilize, nipigieni simu kwanza mimi. Ama mwanamke anakuja anasema huyu mtoto yupo sio form 2 form 3, huyu ni mwanangu, baba yake huyu yupo hivi yupo hivi. Akija baba yake mwambieni kwanza aachane naye. Wazazi mnaotesa watoto, wanandoa wa Kiislamu nisikilizeni. Sasa sikiliza hichi kisa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa kisa na Abu Huraira qal, anasema jaat imra'atun ila an-nabiy, alikuja mwanamke mmoja Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke ameachwa, ametelekezwa na mtoto wake. Na humu ndani nazungumza khutba hii, kuna wanamume ambao mmewatelekeza watoto wenu. Wanamume mmetelekeza watoto wenu, watoto wanaishi maisha mabaya, mtoto anakuwa yatima wakati baba yupo hai. Wanamume, wanawake, bifu za kitandani zisiwadhuru watoto. Sasa huyu mama amekuja kwa Mtume. Abu Huraira yupo pale anasikia kisa chote. Faqalat, yule mwanamke akamlalamikia Mtume, huyu mume aliyenitelekeza anataka kuninyang'anya huyu mwanangu. Waqad saqani min bi'ri Abi Uyaina, huyu mwanangu ndiye ananisaidia kunichotea maji pale katika kisima cha jirani yangu Abu Uyaina. Wanafaani, na huyu mtoto ananisaidia sana. Mnanisikia wanaume? Nyinyi ambao mmetelekeza watoto wenu, mnanisikia hapa? Anataka kumnyang'anya mtoto. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamuuliza aina waladuk au aina ibnuk, mwanao yuko wapi? Akaambia hadha, huyu hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule mtoto, sababu ana miaka 7 tayari, akaambia hadha abuk wa hadhihi ummuk, huyu ni baba yako na huyu ni mama yako. Sikilizeni vizuri, hii ni hadana. Msiende kwenye sheria za kipagani, kwenye taasisi za kipagani, kwa sababu sheria isiyokuwa ya Mungu ni ya kipagani. Unakwenda kwenye ustawi wa kusaidia nini? Unakwenda kwenye mahakama wa kusaidia nini? Mnafika mahakamani, mmoja katika wanandoa anajitambua, anamwambia Mheshimiwa Hakimu, ndoa ilifungwa Kiislamu, naomba unitendee haki, irejeshe kwenye taasisi ya Kiislamu. Huyu ni Muislamu anayejitambua. Lakini kama ni Jiislamu ovyo ovyo tu, mambo yanakwenda. Mtume akamwambia mtoto yule, hadha abuk, huyu ni baba yako, wa hadhi ummuk, huyu ni mama yako. Mtume akamwambia yule mtoto, fakhudh biyadi ayyihima shi't, kamata mkono, shika mkono kati ya baba na mama, kamata mkono, nani unayemtaka ukae naye. Fa akhadha biyadihi ummi, yule mtoto akakamata mkono ya mama yake, fantalaqat bihi, akaondoka naye yule mtoto. Rawahu Shafi'i wa Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu wa rijaluhu thiqat. Hapa tunapata fundisho kwamba katika sheria ya hadhana ya ustawi wa jamii katika Uislamu, mtoto anabakia katika ulezi wa mama mpaka atakapobaligh, kwa sharti mama awe ana maadili mema. Sharti ya pili, mama awe hana maradhi ya kuambukiza. Sharti ya tatu, mama awe na maadili mema. Lakini kama haya yote mama hana, atarudi ubabani. Na sisi familia zetu ubabani umamani, unakuta kuna bifu. Ukiwakuta huku mawifi wanachonga sana kwa mawifi zao. Unamkuta wifi dada wa mume hampendi mke wa kaka yake. Unajiuliza, wewe kama humpendi mke wa kaka yako, wewe nyumba yako iko vipi? Mawifi mnachonga sana. Mawifi, acheni kuchonga, shughulikeni na nyumba zenu. Kwa hiyo mtoto atakapofikia miaka 7 mpaka kubaligh anarudi kwa baba. Lakini kabla hajabaligh mtoto hakabidhiwi baba. Lakini matumizi, mahakama ya kadhi inamsimamia shingoni na kichwani baba. Kama ni pahala ambapo Waislamu wanajitambua, yule baba anatakiwa kila ikifika mwisho wa mwezi anakwenda kwenye mahakama ya kadhi, anatoa matumizi, ana sign, nimeacha kiasi fulani. Na mwanamke akija kuchukua ana sign, nimechukua kiasi fulani tarehe fulani. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mambo yetu yanapokuwa yamekwenda vibaya, tunayapeleka wapi? Katika taasisi za Kiislamu, tuwatafute mashehe. Ni mambo mabaya sana ndugu zangu, yaani unapeleka mambo ambayo ni ya ajabu. Siku moja inapigwa simu kutoka ofisi moja ya mwenyekiti wa serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam, sehemu fulani. Simu, wewe ndio Sheikh Rusaganya? Ambia ndio, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa pahala fulani. Sawa. Wanandoa wawili wamekuja kwangu hapa, wameleta kesi. Nikamwambia kesi gani? Wewe ni shekhe? Akamwambia mimi si shekhe. Maana wenyekiti wa serikali za mitaa wote mpaka wajumbe wa nyumba 10 na wanaofuatia kwa juu wote ni maamuma mambumbumbu katika dini ya Kiislamu, ni sifuri. Lakini wanajiingiza katika kesi za Kiislamu. Shikeni adabu. Nakwambieni muone adabu, zileteni kwa mashekhe, msitumie kiki za madaraka zenu. Mimi nimekuita hapa, sikiliza, la sivyo ninakufunga kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria unanifunga we nani? We nani? Kwani wewe unataka kunifunga we nani? Ndugu zangu katika imani, dunia hii mtu akitaka kufanya jeuri, akitaka kuua, akitaka kudhulumu, akwambia unajua mimi ni nani? Hivi mnajua viongozi nyewe mnakufa wote? Nyewe mnaofanya jeuri duniani mnajua mnakufa? Mna kiburi, mnajisikia, hamtaki kuambiwa, mnachonga sana. Subirini mpelekwe katika masanduku ya kifo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Nikamwambia hebu niambie hao. Akaambia subiri Sheikh Rusaganya, simu yangu imekwisha salio. Akaweka salio akanipigia. Akaambia wanandoa wawili wamekuja hapa, wana kesi. Nikamwambia kesi gani? Akaambia mmoja katika wao, siwezi kumtaja jina maana yake simu zinasikilizwa. Kuna watu hapa duniani kazi yao kusikiliza za watu, simu za watu. Kuna watu hapa duniani na ndani ya nchi hii kazi yao kusikiliza za watu. Nyinyi waovu, nyinyi waovu. Kwa nini nawaita waovu? Sababu ni watu wa motoni. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita Madina kwenye makaburi Baqi, yuko na masahaba na yupo Abdullah ibn Abbas. Mtume akatumia teaching aid, akaambia inna hadhani yu'adhaban, haya makaburi mawili hawa wanateswa sasa hivi, wako motoni. Mtume akaambia wama yu'adhabani fi kabir, dhambi wanayoadhibiwa wao wanaona sio nzito. Mtume akawaambia sasa ni mimi na wewe, je tumo? Na wale mtakaofikishiwa hii message mpo? Maana tunapotoka hapa katika khutba vinachukuliwa viklipu vidogo Viongozi, watu wa siasa wanatumia katika maslahi yao. Ngoja niwatengeneze, niwachubue muone. Kwenye maslahi yenu mnachukua clip mnazisambaza. Sasa ngoja niwaambie, tumekwambia ama ahaduhuma, ama huyu mmoja huyu, hili kaburi, fakana yamshi bin namima, alikuwa anachukua maneno kwa watu wanayezungumza anayapeleka pengine, na anayatoa hapa anayapeleka kule, mpaka watu wanamchukia. Wa amma al-akharu, ama huyu mwingine, ukiswali na najisi swala yako ni batili. Uislamu mnajisaidia kama mpo petrol station, just kuchomoa mkonga ule unauweka, unabonyeza tu kwenye mashine ile IT, chwap, unaachia, halafu una stand, upo wima wima. Wengine wanajisaidia ukutani, vyoo vya misikitini. Waislamu acheni hizo. Ukikojoa wima na cheche ya mkojo ikakupata, ni Muislamu si Muislamu, adhabu ya kaburi ipo, na nyoka wa kaburi atakuwa anang'ata kila palipogusa tone la mkojo. Huamini haya, subiri ufe uingie kaburini, utadefine Rusaganya alisema nini. Mimi mwenyewe kama sikukaa vizuri huko, cheche za mkojo hatari. Akina mama, maumbile yenu ya kibiolojia, kuweni makini sana na maumbile yenu. Yaani unafika unaachia kama unaachia pipe. Chwa, bomba limepasuka. Kweli utasafisha, lakini mkojo bado upo. Lakini kuna wale Waislamu ambao mnavaa suruali, seduce me what I have, kamati ya chini, mnavaa suruali swaga. Mtoto wa kiume amevaa swaga, bonge la swaga, akipandisha suruali imembana, akikaa chini suruali inabana. Watoto wa shule za Kiislamu hawawezi kutawadha hawa wakati wa dhuhuri na alasiri. Mimi ni mwalimu. Wanavua shati sababu shati imebana kuanzia swaga hapa mpaka hapa. Anavua shati, anabakia na singlet ya ndani. Mimi nakuulizeni nyinyi, wewe ukibana shati, maana ukivaa suruali pana wanaita jeje. Ah, shekhe jeje, sawa ni jeje, lakini inaachia, iko free. Na kibiolojia waulizeni madaktari. Nyewe vijana nyinyi ambao mnaniangalia na mtakaoniangalia next, hii ni nakwambieni live, naomba mkimind please. Ukimind, mind your business. Waulize madaktari, nguo ya kubana si salama katika mwili wa mtoto wa kiume. Nguo ya kubana si salama kwa mwanamke mjamzito. Na huu ni mtihani. Sasa Mtume akasema ama ahaduhuma, huyu alikuwa chichi za mkojo, lakini huyu mmoja ni namam. Wala tuti kulla halafin mahin hammazin mashain binamim. Hammazin, jisengenyaji sana, manna'in. Hili ni tatizo kubwa sana. Katika watu watakaoadhibiwa motoni ni wale ambao mnaotusikiliza simu zetu tunapoongea. Hii nakwambia mwanangu, mind. Naomba ujumbe uwafikie huko mliko katika mitandao. Mnasikiliza simu zetu. Hiyo tumeshajua. Nchi yenyewe si hii, sio akhera hii, hii ni dunia, tumeshajua. Ukiingia Mtambani, mimi naingilia Kinondoni Mkwajuni, tutakutana pamoja Jangwani pale. Sasa yoyote anayesikiliza simu ya mwenzie, simu ya mwenzie, moto anao. Huyo aliyekutuma ni wa motoni, na wewe uliotumwa motoni, wote mtasokwa motoni, wewe na bosi wako mtawekwa katika boksi la Jahannam. Hamwezi kuyajua haya, subiri nimfe. Mtu anaweza kusema kwa nini Rusaganya anazungumza haya, anajiamini nini? Wewe unapouliza najiamini nini, wewe unajiamini nini? Kwani wewe nani? Kuna mtu anaishi milele hapa?
Lakini kama ni jambo la Allah, naomba niseme kwa ajili ya Allah, sihitaji kwenda kwenye sherehe yoyote wala kwenye mwaliko wa futari yoyote. Nitakula magimbi na mihogo ya Kigoma. Lakini jambo la Allah tuliseme. Ukinifanyia timing pahala, okay, usipate tabu. Lakini ipo siku kusikiliza simu za watu, na humu ndani mna watu mmekuja mnanisikiliza, mnaojua hata Ibilisi tukimuuliza atawataja majina humu ndani. Ibilisi peke yake ndio anawajua. Sikilizeni wanandoa. Wanandoa, ndoa ni tamu sana sana sana, lakini ndoa ni chungu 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 sana. Ndoa ni tamu tamu sana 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 tena sana, lakini ndoa ni chungu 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 sana. Huwezi kujua utamu wa ndoa na uchungu wa ndoa ukiwa bado unalala na fekon au boxer. Huwezi. Watoto wa kiume, niwaambie kitu kimoja. Tunaposwali misikitini katika swala za kawaida, na ndio maana huwa nawaambia pandisheni suruali. Hivi sasa mnavaa fekon za madera, vitambaa vya madera. Mnapokwenda rukuu na sija, tunaona huku nyuma mwanangu, huku nyuma tunaona vitambaa vya dera. Mtoto wa kiume amevaa dera ndani. Sasa dadio kavaa dera, shangazi yako kavaa dera, na wewe kaka umevaa dera. Asalala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Taifa gani hili? Sasa ndoa ina vituko vya ajabu. Sikilizeni hichi kitu imetokea mbele ya Mtume. Mtume alilitatua vipi? Na mashekhe wenzangu, tunapoletewa matatizo kama haya, nikamwambia yule bwana, nani anakojoa? Akaniambia mmoja katika wanandoa ndio anakojoa, lakini simtaji, kuna watu wanasikiliza simu. Nikamwambia sawa. Alitaka kujua je, ndoa ipo, kwa sababu yule hajakojoa mara moja, ameshakojoa zaidi ya mara 5. Na kama mnakojoa kitandani wanandoa na hamna mtoto na mnaanika godoro, nani kikojozi? Baba na mama ndio majojo. Baba na mama ndio majojo ndani. Mtume faqalat tastadhihi ala Abi Rafi, asema ya Rasulullah, Abu Rafi ananikera. Maana yake ni kwamba huyo mwanafunzi wako Abu Rafi ananikera. Yani ni mke anakwenda kulalamika kwa shekhe, mwanafunzi wake mmoja katika mashekhe wanafunzi wake wanamkera, ambia Abu Rafi ananikera. Waqala, akaambia innahu yadribuni, ananipiga, ananipiga. Faqala, Mtume akamwita Abu Rafi akamuuliza, malaka walaha, kulikoni we na huyu mna tatizo gani? Qala, akamwambia Abu Rafi. Sasa sikiliza vizuri. Abu Rafi akamwambia Mtume, innaha tuudhini ya Rasulullah, huyu mwanamke ananikera. Wanandoa, si sahihi kumwita mkeo demu, ni ukosefu wa adabu. Na wanandoa wote mshike adabu. Kwa mtu ambaye hajaoa kama hawa watu wa Fekon, boxer, toyo, okay sawa. Lakini kwa mwanandoa kumwita mkeo dem, umemnyanyasa. Sawa sana mimi kumwita babangu dingi. We dingi vipi wewe? Yaani mtu anamwita dingi baba yake mzazi. Toto huna adabu. Mtoto wa kike naye anamwambia shosti, anamwambia mama yake, anamwita mama yake mzazi, anamwita shosti. Se inakuwaje? Akamwambia innaha tuudhini ya Rasulullah, mke wangu ananiudhi, sikumkera chochote, walakinahu, lakini huyu bwana Abu Rafi ambaye ni mume, ahdatha, amefusa, wa huwa yusalli, yani ametoka na hewa huku nyuma, hewa ya oxygen imemtoka huku nyuma, wa huwa yusalli, akiwa anaswali, yani amefusa Hewa imemtoka huko nyuma na anaendelea kuswali. Fakultu, nikamwambia naye yupo ndani ya swala, ya Aba Rafi, we Abu Rafi, inna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, qad amara almuslimin, amewaamrisha Waislamu, idha kharaja min ahadihim rihun, mmoja wao atakapotokwa na kufusa, yani kafusa, an yatawadda, atawadhe. Sasa nilipomwambia namna hii ya Rasulullah, faqama yadribuni, akasimama kuanza kunichapa. Angalia hili jambo, mume anaswali swala ya sunna ndani, umekosea mume kuswali, ikatokea mkeo labda anahisi umevurugwa, akacheka, anacheka, wewe unaacha kuswali, unaanza kumvamia na kumchapa. Unanicheka mimi ninaswali, unanicheka mimi ninaswali, mimi nitakuua. Wanamume please, tuliza mzuka. Rasulullah, kienda katika Suratu Tahrim, nimalize hutuba yangu, kile kisa, sababu ya kusuka ile sura, aliambiwa na wakeze, unanuka. Huyu ni Rasulullah, anaambiwa unanuka. Mimi na wewe tutaambiwaje? Mkeo anaweza kukwambia we fala. Mkeo, mimi ambia yes, fala. Mimi ambia yes, nasema na wewe. Mimi. Mtume akamwambia ya Aba Rafi, Abu Rafi, innaha lam ta'muruka illa bikhairin, rawahu Ahmad fi musnadi. Huyu mkeo hajakuamrisha jambo baya, alikuwa amekuamrisha ukatawadhe, ni kweli umefusa, unampigia nini sasa? Yakaisha pale. Nataka kuambia Waislamu wenye ndoa, Mwenyezi Mungu ametuambia sisi tutakapotofautiana katika jambo tulirejeshe kwa Allah kwenye Qur'an na tulirejeshe kwa Mtume kwenye hadithi sahihi. Sasa hivi Rasulullah hayupo, tunao mashehe, tuna mashehe tunajua wako wapi, lakini kuna taasisi za Kiislamu wana ofisi zao, na ni kosa kulipeleka kwanza jambo pahala kabla ya kulipeleka kwanza, kama ni jambo zito. Kwa mfano, kama ni jambo la aibu, yale yalipelekwa kwa Rasulullah, kwa mimi niache kwanza, rudi kwenye familia yako. Mwenyezi Mungu atujalie tuishi maisha mema katika ndoa. Mwenyezi Mungu ajalie tupate watoto waliokuwa wema. Mwenyezi Mungu ajalie tupate vizazi vilivyokuwa vyema. Mwenyezi Mungu atupe watoto watakaokuwa wema duniani na akhera. Mwenyezi Mungu atupe watoto watakaosimamia kazi ya Allah. Mwenyezi Mungu afungue riziki zetu katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao hawajapata wake wema, Allah ajalie wapate wake wema, na wale hawajapata waume wema, Allah ajalie wapate waume wema. Mwanandoa yoyote, na kuomba Allah, najua dua hii hamtoipokea wala hamtoikubali, lakini namuomba Allah dua hii ifike kwake, kwa sababu matatizo yamekuwa mengi. Wanandoa wengi mnakimbilia na simu chooni. Wanamume, mwanamume ndo simu yake imesikilizwa na mkewe, alipokuta ameisikiliza akaichukua simu akaipiga chini. Maana yake ni kwamba imevunjika, imepoteza network, hawezi kujua ni nani yule. Mungu jalie wanandoa namna hii wafumaniwe. Mungu jalie wanandoa wafumaniwe. Mungu jalie wanandoa wafumaniwe, wanaochepuka wote.